Mahusiano. It's good. Leo hatujamuona pale baby mama, labda amekuja amekusupport na vitu vingine kama hivyo. Labda umeanzisha mahusiano mapya, I'm in love kweli kama song namba 3 inavyosema na vile ambavyo mmeiperform pale ndo hivyo. Tuchukue picha ile au kuna kitu kingine?
Okay. Tukianza na swali la kwanza, kwa nini nimezindua ni kwa sababu okay, lifestyle yangu hapa katikati na nini imeweza kuwa kwa namna moja ama nyingine imefanya nimekuwa sitokei sana kwenye muziki. Unaona, kwa nikasema okay, mashabiki wananimiss, wana miss consistency, mwendelezo wa project. Na naweza kukaa miezi 9 sijatoa wimbo. Kwa nini nisitoe kitu ambacho kiko complete, sio single. Nitoe kitu ambacho kiko complete, ambacho kina nyimbo angalau kina variety, mtu anaweza akasikiliza hii na hii na hii na hii na hii, unajua zile. Kwa hiyo ndio sababu ikasema kwamba okay, lazima nitoe album. Lakini pili, kwenye kuzindua ni pamoja pia na activation. Hiyo ni activation kwamba Ben Pol sio hii sio time ya kubip tena, ni time ya kufanya kwa uwazi, kwa ukubwa, kwa kuweka statement, lakini pia ni sehemu ya promotion ya hiyo album. Umeona? Hiyo moja. La pili, kuzindulia Dodoma ni kwa sababu kwanza Dodoma ni home. Wanasema huwezi kuwa mtu mwema kama nyumbani hawa enjoy au kama nyumbani hawapati hicho kipaumbele. Kwa nikasema nianze na home, charity begins at home. Ndio sababu. Lakini vile vile pia kuhusu kutembea, tutatembea. Tumepanga kwenda mikoa 15 ambayo tour yetu inaenda mpaka mwezi wa pili mwakani. Umeona, na tayari tuna wadau mbalimbali ambao watatushika mkono. Unaona, kwa hiyo hiyo iko hivyo. Lakini la tatu kusema, yani hivi ndio tumeanza.
Kuanzia mwezi huu.
Unaona. Lakini cha mwisho ni kuhusiana na mahusiano. Kweli niko kwenye mahusiano. Yeah, niko kwenye mahusiano.
Tulimuuliza Phina akasema kwamba tulimuuliza kwamba the way ambavyo mmeperform ile mood na vitu vingine kama hivyo. Mko kwenye mahusiano? Akasema hilo nikilijibu Beni anaweza hebu muulizeni yeye atakachojibu. It's good. So, mjibu yeye labda tuchukue.
Nyinyi mngependelea nini?
Ningependelea ujibu vizuri.
Tutajua, sisi tutajua. Tuwe na subira. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Au hamtaki kula pilau nyinyi jamani? Tuwe na subira kidogo.
So to connect dot yenyewe tumalize.
Yeah. Yeah, sasa to connect dots hapa. Ni mtoto mzuri.
Hiyo imeenda.
Tunakubaliana kwenye hilo au sio?
Kwa hiyo tuko
Ni mtoto mzuri kweli kabisa.
Na unaendana sana.
Au Ngasa wanasemaje?
Kwa hiyo track namba 3 ina majibu halisi.
Ni mtoto mzuri nyinyi. Nyinyi jamani, mnaona nyinyi jamani. Mtoto ni mzuri Phina. Si kama najaribu kuangalia kama anaweza kabakia Dodoma. Yeah.
Anyways, ni nani ambaye alimsuggest Phina kuwa miongoni mwa wasanii wa kike kuwa kwenye album? Ni wewe au ni mtayarishaji mkuu Darasa?
Mimi nilimpendekeza Sarafina kwenye team.
Kwa sababu ndo labda msanii wa kike ambaye unamkubali bongo nzima, au kuna vitu gani ambavyo ulizingatia?
Napenda sana bidii yake na uchapakazi wake. Yaani Sarafina ana energy 24/7. Unajua anapenda muziki, ana enjoy. She's like a kid who is playing, enjoying music, good vibes always. Unajua?
Sawa.
Yeah.
Beni, tumezoea kuna EP, kuna main tape, kuna album zina namba ya tracks. Na tunajua walau album inakuwa na namba walau 10 na kuendelea. Kwa nini hii imekuwa na nyimbo 8?
Imekuwa na nyimbo 8 kwa sababu tunataka mtu uwazi wa kupata nafasi kusikiliza nyimbo kwa nafasi. Unajua album unaweka nyimbo 12, 15. Mimi naweza kusema ni upotevu wa nyimbo, upotezaji wa muziki. Unaona, mpe mtu nafasi ya kusikiliza, zikiisha aweze kusikiliza tena vizuri kwa nafasi. Unaona? Kwa hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu material ni nyingi, tumerekodi material nyingi mno mno mno. Unaona, lakini tukasema tumpe mtu nafasi. Ukisha mbombard mtu na vitu vingi, mwisho wa siku unajikuta album nzima na nyimbo 15, wimbo ambao watu wametokea kuhit mmoja au mbili, wakati na hiyo ni kwa sababu tu mtu anaona uvivu tu kuangalia ile tracklist tu ashachoka. Ushanielewa? Ndio hicho.
Tumezoea kuona uzinduzi wa album unakuja na majibu ya kwamba mauzo yake yatakuwa ni kwa spidi gani na feedback yake itakuwaje baada ya uzinduzi. Unahisi itakupeleka?
Album hii naamini kwa sababu kwanza hii album naamini itafanya vizuri sana kwa sababu ni imani yangu.
Maana najinenea, najisemea kitu ambacho nakitamani na nachokiwaza. Album itafanya vizuri kwa sababu kila wimbo mmoja tulivyokuwa tukirekodi tulikuwa tunasema wimbo huu ndio unatakiwa uende ukauze albamu. Yaani wimbo huu ndio unatakiwa uende ukapromote albamu. Hii ndio hit single kutoka kwenye album. Kila wimbo mmoja tukiingia studio kurekodi, hamna wimbo hata huu ambao tulisema kwamba bana bado nyimbo mbili sasa tujazie album. Ngoja tupate ngoma fulani tujazie, hatujajazia album. Kila session moja ilikuwa ni kwa ajili ya single itakayouza album. Kwa mpaka wimbo wa 8 una hadhi hiyo hiyo. Na nikwambie pia Show Off inafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini Show Off hatukuwa tutoe Show Off. Tulikuwa tutoe wimbo mwingine. Tulikuwa tutoe, I think ilikuwa ni I'm in Love. Umeona? I'm in Love na Zima Taa kama sikosei. Bwana, amemaliza mastering, bado hajamaliza mastering. Basi tutoe Show Off. Yaani tulikuwa tuna uwezo wa kutoa kitu chochote muda wote kwa sababu kila wimbo una uzito ule ule. Hamna wimbo ambao umesindikiza albamu.
Okay, Ben Pol, tumeona Juma Jux yupo kwenye list ya kwenye albamu yako kwenye ngoma, lakini hatujamuona. Maybe ujumbe aliotoa kwako baada ya kuja huku, kuna salamu zote alizozitoa ama amemute kabisa kajiendea zake kwenye festival?
Juma amenipigia Jumatatu. Amenipigia Jumatatu mapema tu. Alivyotoka Trace kanipigia simu akaniambia, brother, nitakuwa Nairobi Ijumaa. Umeona? Pengine hata kama utacheki kwenye mtandao nadhani utaweza kuona. Nitakuwa Nairobi Friday. Natamani nimeikosa tukio lako lakini hopefully next time tutashiriki. Na nimekupigia wewe kwanza nikuombe wewe alafu ndio nimuombe na Darasa. No, yeah. Kwa hiyo kila kitu kiko poa kabisa.
Beni Darasa ameshiriki kama kwenye nyimbo 4 kama sikosei ambazo zipo katika albamu yako.
Yeah.
Hii ni kutokana na kuwa yeye mtayarishaji ambaye amebeba ili wazo na kukukabidhi wewe kwamba tutengeneze album, ukaamua kwamba da bwana, hebu pita kwenye hizi nyimbo 4 ambazo zipo katika albamu yako.
Hapana, unajua kinachotokea ni vibe inakuwa inaongoza hiyo plan ya wimbo. Vibe ndio inaamua, mna create, mtu kapata kidude kizuri kakiweka. Unaona? Au kakwambia bwana kiweke hiki, au bwana mmeshauriana hebu tuweke hiki, tuweke hiki, hebu ingiza wewe, ukiweka yeye itakaa vizuri zaidi. Mnajikuta wimbo umeisha. Unajua? Kesho mnakaa mnapiga nyimbo nyingine ya kwako peke yako au na mtu mwingine. Kesho kutwa mmekaa hivi, vimelody vinatokea, akikupa wewe uvipige havikai vizuri, akivipiga yeye vinakaa vizuri. Basi hapo mbele yake kuna kidude unachombezea kinakaa. Kwa unakuta ni vibe ndio inatupeleka. Mwisho wa siku sisi wenyewe tunakaa kwenye board tunaangalia list, tunasema he, nyimbo tulizofanya zinafika 13. Unajua zile, yani tunaangalia nani nzima, nyimbo tanki nani hazina nzima ya nyimbo tulizorekodi. He, bwana nyimbo tulizorekodi mpya zinafika 13, tunabaki tunashangaa. Ndio maana unaweza kuona nyimbo kama I Don't Care. Unaona? Inakuwa anatoka hivyo hata kama umefanya kitu lakini bwana sio lazima tuandike nayo, unajua? Kwa hiyo kwa sababu nyimbo ni nyingi, alafu ni vibe inakuwa ina lead.
Kuna siri gani hapa kati ya wewe na Darasa? Hakuna kazi ambayo umefanya na haijaenda. Yaani hata ukipiga back vocal lazima iende. Ushiriki wako tu, kuna kitu kuna siri gani hapo?
Siri ya mimi na Darasa kila nyimbo tukitoa lazima uende. Unajua tunakuwa tunachukua CD za wanamuziki wakubwa, za nyimbo kubwa duniani ambazo zimehit. Tunachukua zile CD tunaziweka kwenye sufuria na maji, tunachemsha, tunakunywa ile supu yake, alafu tunaenda studio. Hiyo lazima upate hit.
CD za
CD ya Michael Jackson. Chukua CD ya Michael Jackson, unaweka kwenye maji, sufuria ya maji unachemsha. Supu yake ile unapiga ile. Na nakwambia ukienda studio lazima utoe kitu.
Sawa bwana. Sasa tuende kwenye hii hapa nayo. Labda tuambie kuna wasanii ambao uliwaalika ambao watakuja pia siku ya leo, maybe hawajatokea ama ilikuwa ndio hiyo hiyo list ya watu ambao waliokuja leo, au kuna ambao walikupa pia excuse kama alizotoa Jux kwamba bwana sisi tutakuja ile uliwaalika.
Kusema kweli hakuna ambaye nimemwalika ambaye hajafika. Kweli kabisa hakuna ambaye nimemwalika ambaye hajafika, kwa sababu matamanio yangu ilikuwa ni kwanza wale watu walio kwenye album wote wafike. Umeona? Ambao bahati mbaya tu Jux hakuwepo, lakini tuko naye kihisia, tumekuwa naye kwa sababu Amebless hii shughuli na yeye mwenyewe kwa alipiga simu kwamba udhuru. Normally mtu mwingine angemute tu afu aje akwambie baadaye kwamba bwana, kuna issue ilitokea nikashindwa kuja. Alipiga simu Jumatatu, umeona, kutuelezea kwamba bwana wazee nitaikosa. So lakini all in all, his family is my blood. Amefanya kazi kwa moyo mkunjufu kwenye wimbo wa Superwoman ambao ni track namba 1 na ndio wimbo unaofuata, by the ways, ndio wimbo ambao unatoka sasa hivi unaofuata baada ya Show Off.
Fresh big.
Shukrani sana.
Shukran.
Ngoja tuondoke na wewe afia.